Ya Singida Mhandisi Paskas Muragili amewataka wakuu wa idara ya elimu katika halmashauri ya wilaya hiyo kuanza utekelezaji wa programu ya ufundishaji kwa njia ya TEHAMA katika shule za sekondari zilizomo katika wilaya hiyo. Mkuu wa wilaya ametoa agizo hilo katika kikao cha viongozi wa halmashauri pamoja na maafisa elimu kwa ajili ya kujadili kuanza kwa utekelezaji wa agizo la waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa, ambaye aliagiza halmashauri zote hapa nchini kuanza programu hiyo ya elimu mubashara. Mwandishi wetu Deus Liganga kutoka Singida anakuja na taarifa zaidi.
Maagizo ya mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragili juu ya kufungwa kwa mifumo ya ufundishwaji wa TEHAMA au elimu mubashara katika shule za sekondari za manispaa ya Singida na halmashauri ya Singida vijijini, ambayo agizo hili analitoa kwa wakuu wa idara za elimu wakiwemo maafisa elimu wa kata pamoja na wilaya hizi ili kutekelezwa kwa agizo hili kama alivyotoa agizo waziri wa TAMISEMI.
Maagizo haya ugumu wake ni wapi kutekelezwa? Tuna walimu wengi wazuri katika halmashauri zetu, lakini hawakavi shule zote. Walimu hawa waangaliwe mazingira mazuri, wanaandaa program, wanakuwa na vipindi vyao, topic. Kama tuna walimu wazuri wanne kwenye halmashauri wa somo moja, tuwatumie katika shule ambazo hazina walimu wa somo hilo, topic ile inapelekwa pale shuleni.
Upande wake afisa elimu wa manispaa hii ya Singida anaeleza utekelezwaji wa agizo hili la mkuu wa wilaya.
Kama idara na kwa kushirikiana na wakuu wetu wa shule, sisi tayari tumeshaanza kutekeleza agizo hili la mkuu wa wilaya ambalo sasa linaungana pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tuna shule zetu 6 ambazo ni shule kubwa hapa mjini ambazo zimeshaanza utekelezaji wa ufundishaji kwa njia hii ya TEHAMA.
Katika shule yetu tumeanza kwanza kwa kurekodi vipindi ambavyo tunaenda kuviwasilisha madarasani kwa wanafunzi. Vipindi hivyo tumeviweka katika masomo ya hisabati, Kiingereza pamoja na somo la biolojia.
Serikali kwa namna ambavyo tunavyoona sasa mfumo huu, tunahitaji sasa uwekezaji uwe mkubwa zaidi, vifaa, hasa vifaa vya TEHAMA. Kwa mfano katika kuandaa mfumo huu ninahitaji vifaa kama vile kamera zenye uwezo.
Nao wanafunzi wa shule ya sekondari ya Dr. Salmini Amour hapa wanaeleza kwa kina juu mfumo huu unavyowawezesha kupata ufaulu mzuri.
Mfumo huu kwanza unatusaidia katika ufundishaji. Endapo wanafunzi tutakuwa labda tumekosa baadhi ya vipindi, huenda tukija kuangalia katika mfumo wa TEHAMA tunakuwa tuna uwezo wa kuelewa na pia tuna uwezo wa kurudia rudia mara nyingi.
Kuna muda tunakosa vipindi vya darasani kutokana na matatizo mbalimbali. Ukishazoea shuleni unakumbuka, unaambiwa na wenzako kwamba kipindi fulani kimekosekana, lakini unaingia katika darasa la TEHAMA, unaangalia, unajifunza.
Mfumo huu wa TEHAMA inawarahisisha wanafunzi, hata kama mwalimu yupo mbali anaweza kujifunza kupitia mfumo huu wa TEHAMA. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga wa Azam News.